Ni katika ziara ya kinara wa Azimio la Umoja kaunti ya Meru ambapo kinara huyo alipokea baraka kutoka kwa wazee wa Njuri Ncheke ambao walimhakikishia kuwa jamii ya Meru itamuunga mkono kikamilifu.
Yeah. Aha.
Raila Odinga akiwashukuru wazee wa Njuri Ncheke kwa kumtawaza kama mzee wa jamii hiyo na kubariki safari yake ya kuingia Ikulu, akiiahidi jamii ya Wameru kuwa serikali yake itahifadhi tamaduni za Wameru na jamii zote nchini kwa jumla, akikiri kwamba serikali yake inapania kuunganisha jamii zote nchini kuishi kwa umoja kupitia kwa mfumo wa Azimio la Umoja.
Toa shukrani sana kwa wazee wa Njuri Ncheke kwa kuandaa hafla hii ya leo na vilevile kuniweka mimi kama mmoja wa wazee wa Njuri Ncheke na kuwa na nyinyi kama jamii moja. Ndio sababu nasema tunasema juu ya Azimio la Umoja, One Kenya. Ati Kenya iko moja, kuunganisha makabila yote ya Wakenya wawe kitu kimoja.
Raila Odinga akiwasihi waziri wa kilimo Peter Munya na gavana wa Meru Kiraitu Murungi kuungana kwa pamoja na kuweka tofauti zao kando ndiposa waweze kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Meru kwa sauti moja.
Nimesema huyu ni rafiki yangu tangu zamani sana, hata huyu vilevile ni rafiki yangu. Sasa yule tunaenda naye katika serikali ya juu, mimi nabaki hapa chini. Mimi nataka tufanye kazi pamoja ili tuweze kutoa huduma mzuri kwa hao watu wa Meru wote kwa jumla, ili Meru iinuke. Mimi nataka sasa wakubaliana na mimi, wasalimeni hapa mbele yenu.
Aidha, Raila alisema kuwa haogopi mdahalo baina yake na naibu wa rais William Ruto, akisema kuwa hatahudhuria mdahalo huo kutokana na rekodi ya naibu wa rais ambayo anasema imejaa ufisadi, matamshi ambayo yaliunga mkono na wandani wake wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth.
Anasema tio baba anaogopa debate nini? Hapana, na muongo muongo ambaye anasema uongo mhanga kila siku. Kwa hiyo mimi nimesema tutaonana jamaa yule kwa debe, hapana kwenda kuongea na yeye.
Baba akikuja hapa Kianjai sokoni, kuna ubaya? Kuna ubaya? Hata yeye aende hiyo debate peke yake, apewe hiyo masaa 2, apewe hiyo siku moja, apewe hiyo wiki moja.
Mgombea mwenza wa Martha Karua akiwarai wanameru kuwaunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao, akitaja rekodi yao serikalini kama rekodi iliyowaletea Wakenya maendeleo katika sekta mbalimbali, akiahidi maendeleo zaidi iwapo watanafasika kuliongoza taifa.
Haki ya watu ya Mount Kenya na haki ya watu wa Kenya yote, sababu tunapenda haki kwa kila mtu, na hiyo ndio kazi kinara wangu amefanya kwa maisha yake yote. Hiyo ndio kazi pia nimechangia kwa maisha yangu. Tuko hapa kupatanisha na kuona ya kwamba tumeinua Wakenya wote kiuchumi, kimipango.
Uchaguzi mkuu unapowadia, wanaazimio wamekita kambi eneo la Mlima Kenya kusaka uungwaji mkono.